Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Masanja Ngosso, ambaye Mungu amenipa tena fursa ya kusema na wewe katika kipindi hiki ambacho kinajulikana kama Umbali si Kizuizi kwa Yesu. Karibu na Mungu wa mbingu na nchi aweze kusaidia katika somo ili ambalo leo nataka nilitambulishe kwako. Naam, ni somo jipya kabisa katika sehemu ya kwanza ambalo linajulikana ama linasomeka siri tano za uso au sura ya mtu au kitu kiroho. Siri tano za uso au sura ya mtu au kitu kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unifuatie vizuri katika somo hili ili Mungu wa mbingu na nchi apate kukusaidia. Na ukilifahamu vizuri, ukalipata vizuri, ukapata yale maelekezo ambayo yako ndani ya somo hili, litakusaidia kuweza kupata nafasi ya kufanya maombi kwa ajili ya sura yako, kwa ajili ya uso wako binafsi, kwa ajili ya uso wa watoto wako ama nyuso za watoto wako, kwa ajili ya sura za vitu mbalimbali ambavyo viko katika himaya yako ama katika urithi wako, ambavyo vinaweza vikawa vinatumiwa na shetani bila kujua katika ulimwengu wa roho. Karibu nifuatishe vizuri, twende pamoja, na bila shaka Mungu wa mbingu na nchi atakwenda kufanya jambo kwa ajili yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na twende katika kamusi ya Kiswahili nianze kukuonyesha juu ya kitu kinachoitwa kwanza uso ni kitu gani? Kwa mujibu wa kamusi, tunaposema uso, uso ni sehemu ya mbele ya kichwa kuanzia kwenye paji hadi kidevuni. Kama ni kwa mtu, kuanzia kwenye paji mpaka kidevuni, eneo lote ili linajulikana ya kwamba ni uso, ni uso wa huyo mtu, ni uso wa huyo mtu. Sasa Biblia inajua na inaangazia jambo hili. Nasema haya kwa sababu nataka nikuonyesha kwamba Biblia inatambua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 19, Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mahali hapa. Biblia inaelewa ya kwamba kuna kitu kinachoitwa uso kwa mwanadamu. Na hapa ndipo ambapo nitakuonyesha siri ambazo zimefungamanishwa na uso wako kiroho, na vile ambavyo shetani anaweza akatumia siri hizo kuleta uharibifu unaoweza kuonekana katika ulimwengu wa nyama, kwako binafsi, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwenye ndoa, kwenye jamii na maeneo mbalimbali, mpaka kwenye kazi zako, mpaka kwenye maisha yako ya kiroho. Inawezekana siri hizi zikatumika na maisha hayo yakaharibiwa. Leo nataka tumfuate shetani, leo nataka tumchambue katika eneo hilo, halafu tumng'oe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maana ya pili ya uso kwa mujibu wa kamusi ni sehemu ya mbele au ya juu ya kitu. Ni sehemu ya mbele au ya juu ya kitu. Kwa tafsiri hiyo ninaweza nikasema hiki ni kiganja changu. Sehemu hii ya mbele inayoonekana hii ni uso wa kiganja. Ikiwa ni kwenye tumbo lako, pale kwenye tumbo ni uso wa tumbo lako. Unapokuja kwenye nyayo ya mguu wako, ile sehemu ya chini pale, unapoinua nyayo yako namna hii, nyayo ikaonekana, ile sehemu ya mbele ile ni uso wa nyayo yako. Kuna siri za kiroho zimefungwa mahali hapo. Leo nataka tuzichambue, halafu tukamng'oe hapo adui kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo Biblia hapa inatuangazia ya kwamba vipo na vina sura, vina uso. Vina uso. Kwa mfano, uso wa maji. Uso wa maji. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 2. Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anarudia mahali hapo, juu ya uso wa vilindi vya maji, na mwishoni juu ya uso wa maji.
Kwa inaonyesha ya kwamba kumbe Biblia inatambua ya kwamba kuna vitu vina uso. Maji sehemu yake ya juu ile, ule ni uso wa maji, lakini kuna ardhi pia, uso wa ardhi. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 6, Biblia imeandikwa, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi, juu ya uso wote wa ardhi. Kumbe hata ardhi ina uso wake, na hapo pia kuna siri za kiroho ambazo zipo na shetani huzitumia. Lakini nataka nikueleze juu kitu kingine kinachoitwa sura. Sura, uso na sura ni kama vinaelekeana, lakini kuna utofauti kidogo ambao upo. Sura kwa mujibu wa kamusi ni umbile lililoko usoni mwa mtu au kitu. Ni umbile lililoko usoni mwa mtu au kitu. Yaani watu wote tuna uso, tunazo nyuso, lakini tumetofautiana kwenye sura. Kuna watu ambao wana sura pana, kuna watu lile umbiko la uso wa mtu ndio sura. Kuna watu wana sura pana, kuna watu wana sura nyembamba, kuna watu wana pua pana, kuna watu wana pua nyembamba. Katika hapo ndipo unaweza kaona pia mpaka ile rangi. Hapo tuko maeneo hayo, mpaka kuna watu weupe, kuna watu majekunde, kuna watu weusi. Umejuaje? Umejua kwa sababu uliangalia sura ya hao watu, lakini kwa habari ya uso wote wanazo nyuso. Biblia inaeleza katika kitabu kile cha kwanza cha Samueli sura ile ya 16 mstari ule wa 7. Biblia Bwana imeandikwa, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kwenda kwa habari hii, nataka nikuonyeshe tu ya kwamba Biblia inaelewa na haya mambo yapo, ya kwamba watu wanazo sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanazo sura, na hapo kuna siri pia ambazo shetani huzitumia katika sura hizo kuleta uharibifu ndani ya maisha ya watu. Leo nataka tumng'oe, leo nataka tumng'oe, leo nataka tumng'oe kwa mamlaka ya jina la Yesu, akuachie katika damu ya Yesu. Nataka nizilete sasa hizo siri tano, nifuatie vizuri ili Mungu aweze kusaidia. Siri ya kwanza, siri ya kwanza inasomeka namna hii. Siri ya kwanza, uso au sura vina mahusiano na moyo wa mtu. Uso au sura ya vina mahusiano na moyo wa mtu. Katika kitabu kile cha Warumi, amini cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 14 mstari ule wa 3 hadi mstari wa 4, Biblia Bwana imeandikwa, ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona mahusiano yaliyopo kati ya uso au sura ya mtu pamoja na moyo wa mtu. Unaposoma katika hiyo Waamuzi 14, unapoanzia katika mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Samsoni akashuka akateremkia sehemu moja inaitwa Timna. Alipofika pale Timna, akamwona binti mmoja mzuri wa Kifilisti. Alipomwona, Biblia inasema akapendezwa naye sana. Akaleta taarifa kwa wazazi wake, anasema, baba, mama, nimemwona binti wa Kifilisti katika eneo la Timna, mnipatie nimuoe huyo. Baba yake na mama yake wakakataa. Inawezekanaje jambo hilo Samsoni? Hakuna watu katika jamii yetu hapa ambao wanaweza kuoa. Samsoni akasema, hapana, nataka huyo maana ananipendeza sana. Hilo tu neno ananipendeza sana, maana yake tayari kuna athiriko katika moyo wake. Lakini alipokuwa mara ya kwanza shukia pale Timna, kulikuwa hakuna chochote ndani ya moyo wake. Lakini aliposhuka akamuona, tayari kuna athiriko likaja ndani ya moyo wake, upendo ukaingia ndani ya moyo wake.
Nisikilize vizuri siri ambayo imefungwa katika eneo hili na vile ambavyo watu sasa hivi wanaharibiwa maisha yao na hawajajua vile ambavyo shetani afanya kazi katika eneo hili. Mungu amenituma kwa ajili yako ya kwamba tunaweza tukamharibu na kazi zake shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni hakujua ya kwamba ni upendo feki ambao uko ndani ya moyo wake, inasikia tu msukumo wa kumtaka awe mke wake, amuoe, aanze kuishi naye wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 4 ndio ambao unatueleza juu ya upendo ama athiriko la moyo wa Samsoni. Kulikuwa kuna kitu gani mle ndani? Mungu, Biblia inasema Bwana kumbe ndiye aliyekuwa nyuma ya upendo ambao kumbe chanzo chake kilianzia kwenye uso wa yule mwanadamu. Ndio maana unajua wanawake wengi sasa hivi kwenye zile dressing table zao muda mwingi amekaa mahali pale. Sijawahi kuona mwanamke amekaa kwenye dressing table, anakaa pale kutengeneza, eti yuko busy kwa ajili ya kutengeneza mguu wake ama kutengeneza nyayo yake ikae vizuri kwenye dressing table. Ni wachache sana, lakini anaweza akakaa pale akamaliza nusu saa nzima, akamaliza saa nzima wengine, lakini lengo la kukaa mahali pale anatengeneza sura, anatengeneza uso wake ukae katika namna ambayo ni nzuri, kwa sababu ndio sehemu ya kwanza ambayo inaweza kutengeneza kitu ndani ya moyo wa mtu. Nisikilize mahali hapa. Anaposema Biblia inaposema kwamba nipe huyo kwa sababu ndiye ananipendeza sana, maana yake alimtazama katika uso wake, alimtazama katika sura yake, na kukawa kuna kitu kilichopenyezwa kimahusiano kikaingia ndani ya moyo wake ambacho ni upendo feki. Rikorabosakata. Ni upendo feki ambao uliingia ndani ya Samson na hakujua kumbe nyuma ule upendo alikwepa Mungu. Biblia inasema alikuwa akitafuta kisa ili aweze kuharibu taifa la Wafilisti wakati huo. Hii ni kanuni ambayo shetani pamoja na wafuasi wake pamoja na waganga wa shetani pamoja na wachawi huwa wanaitumia kanuni hii kuleta uharibifu ndani ya maisha ya watu, na watu wengi hawajajua. Watu wanaishi vizuri katika ndoa zao, familia iko ina amani, kila kitu kinakwenda sawa, alafu ghafla mama anashangaa baba hatoi tena, bajeti ambayo anaanza kupunguza, na wakati mwingine hatoi kabisa fedha yoyote mahali hapo. Haelewi watoto wanakula nini, haelewi ya kwamba mke anahitaji mahitaji mbalimbali, haelewi, hajui chochote. Muda ambao ukimuuliza lini ulimnunulia mke wake nguo, hakumbuki, mume mwenyewe hakumbuki, ameshaiacha familia kabisa. Na mama huyo amekaa mahali hapa analaumu tu. Uso wakati wa kulaumu. Napoleta somo hili, nataka niingize kitu ndani yako, yule mtu wako wa ndani, mtu wako roho apate ufahamu. Akishapata ufahamu sasa ndipo ingia kwenye maombi pamoja nami, alafu twende tuipige hiyo nguvu ambayo imeingia ndani yake. Nataka nikueleze siri iko mahali hapo. Inawezekana inaweza kuwa ni secretary, inaweza kuwa ni mtu wa jirani, inaweza kuwa ni marafiki huko kwenye semina alipokwenda huko. Kuna wadada ambao wapo wana mambo haya, ni wahudhuriaji, wanapaka makeup vizuri. Mama uliolewa unisikilize vizuri. Karabo sakata. Wapo wanaopaka makeup zao vizuri, lakini katika ile makeup yake tayari ameshakwenda kwa mganga, ameshapewa vitu na mganga yule amepaka kwenye uso wake. Sasa mme anapomtazama yule dada, tayari kuna upendo feki ambao unaingia ndani yake, anasikia kumpenda katika namna ambayo sio ya kawaida. Yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake, yuko tayari hata kukuacha, kuitelekeza familia yake, ili mradi tu ampate huyo dada. Hasikilizi mtu, hasikilizi ya wazazi, hasikilizi ya yoyote. Nataka nikueleze, huyo hawezi akashauriwa katika namna ya kawaida ikawezekana. Ni lazima kwanza ile nguvu ambayo iko ndani yake tuipige na kung'oa ule upendo feki uliozamishwa ndani yake kwa nguvu ya kiganga. Katika jina la Yesu anafunguliwa mtu huyo. Hii ndio mantiki ya kwani Mungu amenituma kwa ajili yako nije nikwambie habari hizi. Huu sio wakati wa kubebelea mafuta, huu sio wakati wa kubebelea machumvi, huu sio wakati wa kubebelea vitu mbadala ukafikiri kwamba unaweza ukamsaidia mtu. Nataka nikueleze kinachoweza kumsaidia mtu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ukilielewa, ukaliamini, ukaingia nalo kwenye mission ya kimaombi, nataka nikueleze shetani huyu anayeogopa maombi hayo na atakukimbia kila siku, na mme wako, mambo yako yatakaa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mahubiri yamepita, huwa yanapita sana. Watu wengi wanasema shetani anaogopa, shetani anaogopa maombi. Sio maombi yote shetani anaogopa, sio kila maombi shetani anaogopa. Siku moja nikakutana na wadada fulani ambao walikuwa wakifanya maombi yao katika eneo fulani, nilikuwa nikiwaona, na wamesema wameokoka, mara kwa mara wanafanya mifungo, wanafanya maombi yao ya nguvu. Siku moja akapata shida, Miongoni mwao akawa amekuja siku moja ili niweze kukutana naye. Nilipopanga naye siku hiyo tukakutana, akaniambia mambo yake. Tulipoingia kwenye maombi tu, ghafla yale manguvu ya pepo yakafumuka mle ndani. Mapepo yakafumuka mle ndani wakati navunja vile vifungo. Nikashangaa, nimekemea pale ya mapepo tukayafukuza, akafungua yule dada akawa sawa. Nikawa na maswali ndani yangu, nauliza Roho Mtakatifu, hii inakuwaje sasa? Mbona kama huyu mtu ameweza kuwa anafanya maombi mara kwa mara? Akaniambia si kila maombi ambayo watu wanayafanya shetani anayogopa, si kila maombi. Huyo kwanza. Wa pili, niko dada mmoja ambaye yeye alikuja kulalamika, akasema, mtumishi, nimeshindwa kuelewa tatizo liko wapi. Nimefunga siku 3 kavu, sili wala sinywi, nimefanya maombi, lakini nashangaa siku nilipokuwa kwenye ibada, nguvu ya Mungu imeshuka, imeitwa nguvu ya Mungu ikashuka kutusaidia, nikadondoka tena pepo. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Sasa watu wanafikiri kwamba maombi, tatizo si maombi, tatizo ni ufahamu ambao umebebwa sasa pamoja na maombi. Yaani ninapoleta masomo kama haya, ukapata ufahamu huu, halafu ukaingia kwenye maombi haya, ndio maombi ambayo shetani anayogopa, kwa sababu unapopiga, unapiga, unajua unapiga eneo fulani, unafuatilia, unajua pale ndipo alipoingilia, unamfuatilia hapo. Shetani hawezi kukaa, uganga hawezi kukaa, kila ambacho alikipanda kinaweza kikang'oka. Nami nasema leo kwa mujibu wa Yeremia, anasema ametuweka juu ya mataifa na falme ili kung'oa. Nataka nikueleze, tukiingia kwenye maombi inawezekana kuyang'oa yote kwa jina la Yesu aliye hai. Rikorabosakata. Lakini pia inawezekana jambo hili likaenda pana papana zaidi. Mabinti wengi wamekosa waume kwa sababu ya jambo hili. Binti moja naye akakutana na mtu mmoja na wakamepanga vizuri, mambo yameenda vizuri, chumba wao unajulikana kabisa. Halafu ghafla akashangaa kijana yule anasema sitaki kuoa, halafu anasema nimempenda rafiki yako. Yani akaanza akamwacha binti huyo akamuoa rafiki yake. Kumbe mama wa yule rafiki alipoona jambo hilo hakupendezwa, kwa hiyo akafanya kitu. Sasa kile kitu, sikia nikwambie, kilichofanyika ni kwamba zile dawa zilikwenda kuwekwa kwenye uso wa yule dada, akapaka yule rafiki. Sasa rafiki sa huyu dada akapaka ile dawa, halafu huyu kijana alipomtazama, upendo wa ghafla ukahama, upendo wa ghafla ukaingia ndani yake ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajikuta tu ghafla amempenda huyu, akaanza kumkataa huyu mwingine, na mwisho wa siku paka harusi na kuja kufungwa, ikafungwa na huyu mwingine. Binti wa watu akaishia hivyo, akakosa mme. Mabinti, nataka niueleze, huu sio wakati wa kuchekelea kwamba naenda kwenye ndoa. Ukishajua kwamba tayari mimi natakiwa niingie kwenye ndoa, ni wakati wa kuomba mambo hayo. Shetani huwa anawanyang'anya watu kwa namna hiyo. Omba na Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Lakini pia kuna kesi nyingine ambayo ni mama mkwe. Mama mkwe ameenda kwenye familia ya mtoto wake. Baada ya kuingia kwenye familia ya mtoto wake, mtoto wake wa kiume, tayari mama mkwe ameshajiwekewa dawa. Baada ya kuingia mahali pale, anataka yeye ndo achukue nafasi mahali hapa. Mama mkwe wa hovyo kabisa hawa. Ameweka dawa mahali pale, halafu anakuja mahali hapo anataka kumpangia kila kitu mtoto kwenye familia yake. Anaongea vitu ambavyo ni vya ovyo, analeta sheria ambazo hazipo ili tu mtoto wake aweze kumnyanyasa mtoto wa mwanamke mwenzake. Anaanza kuteseka huyo dada wa watu, analia juu ya ndoa yake, lakini kumbe yuko mamko, yuko mahali hapo amepaka vitu usoni, anasema mimi ndo mwenyewe, nikisema nimesema kwenye familia. Anawapangia bajeti ya chakula, anawapangia kila anachokitaka yeye ndo kinaenda mahali pale. Mtoto wa watu hana chochote cha kusema kwenye ndoa yake. Nataka nikueleze wewe ambaye unajua jambo hili liko kwenye familia yako, huu ni wakati wa kumjua Bwana. Kama hujaokoka, okoka. Alafu kama umeokoka, ndipo tuingie kwenye maombi pamoja na wewe. Ukifuatia clip hii ukaomba pamoja nami na maombezi ambayo yataleta kwako, nataka nikueleze, mama mkwe atakimbia hapo mchana kweupe, ataondoka, utabaki kwenye familia yako, na ukibaki una furaha katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wako watu wengi kwa makundi mengi, wengine ni kazini, anashangaa tu ghafla anafukuzwa kazi. Lakini tatizo linakuja kwa sababu kuna mtu ambaye alitengeneza kitu. Alipotengeneza kitu, hicho kitu kikaleta uvuvio kwenye uso wako. Kila bosi anapotazama uso wako anasikia ndani yake kuna kitu kinaingia ambacho sio upendo bali ni chuki. Anakuchukia tu ghafla, hakupendi, hakukubali, na mwisho wa siku anakufukuza kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa yako mambo mengi ambayo shetani anatumia katika eneo hili kuleta uharibifu ndani ya maisha ya watu. Nataka niseme leo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai ya kwamba kila aliyeathirika, kila aliyeathirika kwa namna hii, natangaza nguvu ya Bwana ikafuatilie na kwenda kung'oa upendo, na kwenda kung'oa upendo feki, na kwenda kuing'oa hiyo chuki katika jina la Yesu Kristo, na huyo mtu arudi kwenye nafasi yake kwa damu ya Yesu. Siri ya pili, siri ya pili inasomeka namna hii: uso au sura inaweza kuwekewa alama au mchoro au muhuri au chapa ya kiroho yenye tafsiri fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana sura ya mtu au uso mtu ukawekewa chapa, ukawekewa alama au mchoro fulani ambao wa mchoro una tafsiri katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaliangazia hili katika kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 9 mstari ule wa 4. Ezekieli sura 9 mstari wa 4, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Pita katikati ya mji uende ukaweke alama katika watu, katika paji za nyuso za watu ambao wanalia na kuomboleza juu ya uovu katika mji. Akapewa maelekezo, akaanza kupita. Na unaposoma eneo hilo, walikuwa wako sita. Huyo wa kwanza akaambiwa aende akapita kuweka alama, lakini hao wengine watano wakaambiwa pitani mwanze kuangamiza wale watu wote ambao hawana alama. Nimesema alama inakuwa imebeba tafsiri fulani katika ulimwengu wa roho. Manake wale ambao walikuwa hawana alama walikuwa tayari wana deserve kufa, wanastahili kufa, na wale ambao walikuwa wanayo alama hawakustahili kufa. Kwa hiyo walikuwa na alama yenye tafsiri ya kuishi, tafsiri ya kuwa hai, walikuwa wamewekewa watu hao. Lakini pia Biblia inaendelea kuangazia pia kwa habari ya mihuri. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ile ya 7 mstari ule wa 3. Ufunuo Yohana sura ya 7 mstari wa 3, Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia mihuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Huyu ni malaika mmoja anawaambia malaika wale wanne ambao Biblia inasema walikuwa wakizuia pepo nne, walikuwa wamekaa katika pande nne wanazuia upepo. Anasema huyu malaika anawaambia wale ya kwamba msije mkadhuru miti wala bahari mpaka tutakapokuwa tumemaliza kuwekea mihuri watumwa wa Mungu wetu. Kwa hiyo huu muhuri ulikuwa unapogongwa, manake ni muhuri ambao unamfanya mtu huyo kuishi. Ulikuwa ni muhuri wenye tafsiri ya kuwa hai, muhuri wenye tafsiri ya kuishi. Kumbe shetani na yeye huwa anatumia kanuni hii kuleta uharibifu ndani ya maisha ya watu, na watu hawajajua ya kwamba kumbe kuna watu wanawekewa alama, na hizo alama zina tafsiri ya mauti, zina tafsiri ya kifo, na hawajajua. Mtu amelala usiku anaota ana mambo ya mauti mauti tu, mara amegongwa gari, anakimbizwa na mapanga au wawe, wakati mwingine anadoka kwenye miti mikubwa. Yote hiyo ni kuonyesha ya kwamba kuna roho fulani ya mauti inamfuatilia. Sasa wengine ni kwa sababu wanazo alama, kwa zile roho zinafuata alama ili kutimiza kile ambacho alama inasema kwa ajili yao. Kwa kama ni mauti, unafuatiliwa na roho za mauti. Leo natangaza kusimamisha mpango huo, hiyo ajenda natangaza kuikata kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, na anayeamini apokee na kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe nataka nikuonyeshe mahali hapo ya kwamba kumbe inawezekana kiroho mtu akawekewa alama, akawekewa mchoro, akawekewa chapa fulani, ambayo hiyo chapa kiroho inaonyesha ama ina tafsiri fulani katika ulimwengu wa roho. Mtu anakuwa anatuma matokeo fulani katika ulimwengu wa nyama, mabaya yanamfuata, anaona kuna balaa na mikosi vinaambatana naye, kumbe anayo alama ya mambo hayo. Anaona kuna roho za mauti zinamfuatilia, kumbe ana alama za mambo hayo, ana chapa, ana muhuri wa mambo hayo. Lakini katika maombi nataka nikwambie ndugu yangu, inawezekana kutoka na kuwa salama kwa msaada wa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanawekewa alama za operation. Wamama hasa wanawekewa alama za operation. Anaenda pale kwa daktari, daktari hamjui Mungu, anashangaa katika kutazama kwa vipimo, anasema mama, unaonekana una uvimbe mkubwa sana, lakini kumbe tayari kuna alama iko mahali pale, na ile alama inasimamiwa na roho fulani katika ulimwengu wa roho ambazo zinamwonyesha daktari ya kwamba huyo mtu anatakiwa afanyiwe operation. Nasema haya si kwa sababu na kesi tu na fikiri fikiri, nasema kwa sababu yametukuta.
Wakati tunaanza huduma, ghafla ghafla mke wangu tumbo lake likapata hali ya kuanza kujaa, likaanza kujaa, likaanza kuongezeka, likaanza kuongezeka. Kwa kipindi cha mwanzo tukajua labda inaweza kuwa ni ujauzito, lakini kumbe haikuwa ni ujauzito. Tulipoenda kufanya ultrasound, wanasema kwamba kuna vimbe kubwa mbili ambazo ziko ndani ya tumbo lake. Nisikilize mtumishi wa Bwana, itakusaidia vizuri, itakusaidia. Nisikilize. Wakatuambia kwamba tayari ana vimbe kubwa mbili, wakatengenezea ile picha, wakatolea, wakatupa. Na yule jamaa akawa ametuunganishia, akasema mwende katika hospitali moja hapa Dar es Salaam, ni kubwa tu, siwezi kuitaja kwa jina, sema nenda pale, kuna daktari tunafahamiana naye, nenda mahali pale, atawapunguzia bei ili muweze kufanya hiyo operation. Tayari vimbe zimeshakuwa ni kubwa, kwa inabidi afanyiwe hiyo operation kwa haraka. Sisi hatukumfuata yule daktari, tukaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu aliyetutuma kwa ajili ya kufanya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukarudi kwanza kwa baba yetu ili tuweze kusema naye vizuri juu ya agano ambalo alifanya nasi kwa habari ya utumishi. Je, ni kweli Mungu umeruhusu jambo hili? Mbona kwenye makubaliano yetu katika utumishi mambo haya hayakuwepo? Inakuwaje Mungu? Tukaanza kukataa, tukafunga maombi, tukaanza kuomba huko tumefunga, tunakataa hiyo hali, tunakataa hiyo hali. Wakati tunaendelea maombi, mke wangu akaota ndoto. Sikiliza ndoto hii jinsi ilivyokuwa. Anasema akaona wamama wako wengi sana. Wamama wale wamepanga foleni, wana vilio vya uchungu kweli kweli. Alipoangalia kule katika chumba ambacho alikuwa anaingia, kumbe ilikuwa ni operating room, ilikuwa ni chumba kwa ajili ya operation. Kwa hiyo wamama wale wanalia, wanasogea mahali pale. Anasema akawa yuko pembeni karibu na mti akitazama. Anasema moyoni mwake alikuwa anasikia maumivu makali, anasikia kuwahurumia sana wale watu. Wakati kwa pale anahurumia, akasikia sauti inamwambia, na wewe mwenyewe unayo alama katika tumbo lako ya operation, na hivyo ifute hiyo alama. Akashtuka kwenye ndoto, akaniambia, tukaenda kuomba. Sasa maombi akapata uelekeo mahali hapo. Kumbuka maombi huwa yana asili ya kutoa kifungo, lakini hayakuelezi ya kwamba kifungo kiliingilia wapi. Lakini ukiwa na tendency ya kuwa unaomba omba, huwa yanaibua, hayakuonyeshi wapi, lakini yanaibua ya kwamba hapa panafumuka mahali pale. Pakishafumuka inakupa understanding, inakupa uelewa ya kwamba kumbe hapa ndipo kwa kuna shida. Tukapata uelekeo huo, tukaanza kufanya maombi kwa ajili ya kufuta hiyo hali, tukaanza kufuta, tukaanza kufuta. Wakati naendelea kukataa na kufuta hiyo alama katika tumbo lake, nikaota ndoto. Sikiliza ilivyokuwa. Nikaota ndoto, tuko katika chumba. Kwa kile chumba mimi niko pembeni natazama tu, naona mke wangu amelazwa pale katika kitanda, alafu kuna madaktari ambao wamevaa kabisa kidaktari wanamfanyia operation mahali pale. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Alafu kuna vitu fulani vikatolewa katika tumbo lake vikawekwa pembeni. Baada ya hapo nikashtuka katika ile ndoto, nikajua tayari mambo yamekwisha. Kumbe kuna vitu ambavyo katika tumbo vilikuwa vimewekwa, lakini vile vitu vilipata nguvu kwa sababu kuna alama ambayo iko mahali pale ya operation. Tulipoifuta ile alama, uhalali wa vile vitu ndani ya tumbo ukawa haupo tena. Kwa kuanzia pale akafunguliwa, tumbo lake likawa salama. Baada ya hapo tukaenda kufanya ultrasound ya kwanza, ultrasound ya pili sasa tukakuta kwamba hakuna uvimbe. Tukafanya ultrasound ya tatu, hakuna uvimbe. Tukafanya ultrasound ya nne, hakuna uvimbe. Tukafanya ultrasound ya tano, hakuna uvimbe. Tukafanya ultrasound ya sita, hakuna uvimbe. Yani yuko sawa mpaka leo, yupo mtumishi wa Bwana, tunaendelea kumtumikia Bwana. Kumbe inawezekana wamama wengi wakawa wanafanyia operation, lakini zile operation si kweli kwamba kuna operation, kuna wanatakiwa wafanyie operation. Kumbe wengine kwa sababu kuna alama na hawajajua, wamewekewa chapa za ulimwengu wa roho giza. Na tangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, hata kama ulikuwa umeambiwa juu ya operation yako, usiogope. Ndani ya maombi inawezekana Bwana akaifuta hiyo alama na akaing'oa, na Mungu akakupa uhuru wako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamewekewa alama katika nyuso za biashara zao. Pale mbele kuna uso ambao katika uso wa biashara yake pale kuna alama imewekwa, na ile alama inatoa tafsiri ya tofauti ya tafsiri iliyo kinyume na kilicho katika pale katika biashara yake.
Kunakuwa kuna alama ipo inatoa tafsiri ya kile ambacho kiko mahali pale. Kwa mfano, mtu anafanya biashara ya kuuza vitenge, alafu anawekewa alama ama chapa ama mchoro mahali pale, na watu wanapokuwa wanapita mahali pale wanasikia tu ndani yao ya kwamba hapa panawezekana pakawa panauzwa mahindi, panauzwa maharage, ama panauzwa vitu vya kuzikia watu, kwa mfano kama vile sanda na vifaa mbalimbali vya kuzikia watu. Kwa mtu hawezi kupita mahali hapo, anapita hata katika duka la mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya yote yapo yanasumbua watu katika ulimwengu roho, na watu hawajajua ya kwamba kumbe alama inaweza ikaleta uharibifu ndani ya maisha ya watu pindi inapowekwa katika sura ya kitu ama kwenye sura ya mtu. Watu wamewekewa alama katika mikono yao, alama katika nyuso za mikono yao, alama katika nyuso za miguu yao, alama katika matumbo yao, alama katika nyuso za mgongo wao. Inawezekana pia wakaweka alama hali hapo. Nimekutana na watu kadha wa kadha ambao tumehangaika na vifungo vyao, lakini baadaye tukaja kugundua kwamba siri iko, anayo alama amewekewa katika mgongo wake. Tulipoanza kuomba, yule mtu akafunguliwa na maisha yake yakarudi normal. Kwa nini wewe isirudi? Ikiwa ni mtumishi wa Mungu na umekusudia Bwana akusaidie, nataka nikwambie umbali si kizuizi kwa Yesu Kristo. Inawezekana hapo hapo ulipo akaifuta hiyo alama na ukafunguliwa kabisa, maisha yako yakawa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine katika ardhi zao, mtu amenunua ardhi, halafu katika ile ardhi anategemea jenge, anashangaa miaka inaenda hajengi. Kumbe tayari kuna mtu ameweka alama pale. Alama ile ni alama yenye tafsiri ya zuio katika ulimwengu roho, kumzuia asijenge ama kufanya chochote mahali hapo. Natangaza katika maombi haya ya kwamba kila zuio, kila alama, kila mchoro, kila chapa lazima ifutwe kwa jina la Yesu. Na ituma damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kwenda kufuta na kuharibu yote kwa damu ya Yesu Kristo. Naweka nukta katika sehemu ya kwanza, unifuatilie katika sehemu ya pili, ambapo napo kutoka kuna mafundisho na neno la Mungu ambalo litakuvusha kutoka eneo hilo. Na kwa namna hiyo nasogea mbele zako sasa ili nianze kuomba pamoja na wewe. Ukiwa unanisikiliza katika mambo haya, omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtu wako, ninaomba unirehemu. Kama kuna jambo lolote linaloweza kunizuilia katika maombi haya, alama zisifutwe, upendo feki usiondoke ndani ya maisha yangu, ama chochote ambacho shetani kipanda kwenye maisha yangu kisiondoke. Ninaomba Bwana unirehemu, ninaomba Bwana unitakase kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Funika macho yako sasa, niombe mahali hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishiye milele, tazama na kuja mbele zako hata sasa, nikiwaleta watu ako hao mikononi mwako, e Bwana. Awali ya yote, kwenye sehemu ya kwanza tuiongee habari ya uso ama sura. Inawezekana ikawa na mahusiano na moyo wa mtu, yani kuna kitu kikapandwa ndani ya maisha ya mtu. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna upendo feki ambao umepandwa ndani ya mtu huyo, ama kwa mume wake ama kwa mke wake, natangaza popote pale alipo, na ituma nguvu ya Bwana Yesu Kristo, ninakwenda kung'oa upendo kwa jina la Yesu, ninang'oa ya chuki kwa jina la Yesu, ninaving'oa kwa damu ya Mwana Kondoo, vikabatilike vyote sasa, vikaharibike vyote sasa. Toka upendo, toka upendo feki, toka chuki hiyo, ng'oka chuki sasa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa tumepewa mamlaka kwa ajili ya kung'oa. Natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Rikabosaka karabakaida. Natangaza kung'oa yote, natangaza kuharibu yote, kila uvuvio uliopakwa kwenye sura, kila alama iliyo kwenye sura, kila alama iliyo kwenye uso, natangaza kuzifuta leo kwa damu ya Mwana Kondoo. Nafuta yote, nafuta yote, nafuta yote, nafuta yote, nafuta yote, yafutike, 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 yafutike kwa jina la Yesu Kristo. Kila uganga na uchawi uliopakwa kwa watu wale ili kuteka ndoa ya mama huyo, ili kuteka ndoa ya baba huyo, natangaza kwa jina la Yesu, kila uganga kuanzia sasa uanze kubatilika. Na yacha damu ya Yesu Kristo kutakasa uso, kutakasa uso, kutakasa uso kwa aliathirika, na cha damu ya Yesu Kristo kufuatilia mpaka kwenye moyo na kuanza kung'oa upendo feki na kung'oa hiyo chuki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Na acha neema sasa na kibali kirudi kwako tena. Neema ilikuwa imeibiwa, kibali kilikuwa kimeibiwa kwa nguvu za giza, natangaza kirudi kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Karabosaka karabakaina. Natangaza kila alama, natangaza kila alama, natangaza kila alama, alama katika paji ya uso, alama kwenye kiganja, alama kwenye uso wa kiganja, alama kwenye uso wa tumbo, alama kwenye uso wa nyayo. Natangaza kuzifuta chapa zote, mihuri yote na tafsiri zake zilizo ovu. Natangaza leo zifutike, zifutike, zifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta, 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 futika, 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 futika alama za magonjwa, futika alama za magonjwa, futika kwa jina la Yesu Kristo. Alama za maskini, alama za balaa, alama za mikosi, futika, futika, futika kwa jina la Yesu, futika, batilika, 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 funguliwa sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Kila vifungo, kila vifungo vyopata sababu ya kukaa ndani ya maisha yako leo vibatilike kwa damu ya mwana kondoo, leo viharibiwe kwa jina la Yesu. Natangaza kuvisambaratisha vyote, hakitabaki kitu mahali hapo. Nafuta yote kwa jina la Yesu, nafuta yote kwa damu ya mwana kondoo, nafuta yote kwa damu ya mwana kondoo. Naachia damu ya Yesu Kristo kufuatilia katika uso wa biashara yako, nafuatilia katika uso wa ardhi yako, na cha ukombozi, na cha uzima, na cha ukombozi, na cha ukombozi wa hiyo ardhi, na cha ukombozi wa uso wa hiyo ardhi, na cha ukombozi wa uso wa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Ukombozi wa Yesu uwe juu yako. Ukombozi wa Yesu uwe juu yako. Ukombozi wa Yesu uwe juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Magomvi yote yanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Naituma damu ya mwana kondoo kwa ajili ya kwenda kuachilia kila uvuvio wa giza uliowekwa katika uso wa mama mkwe. Natangaza huo uvuvio wote ukang'oke na kuharibika kwa jina la Yesu, ukang'oke na kuharibika kwa damu ya mwana kondoo. Na cha moto ukapita katika nyuso za wote ambao ni waharibifu, na cha moto upite watu waliopaka dawa, walioweka makeup zao kwa ajili ya kutega ume za watu, na cha moto ukapite, na cha moto ukapite, na cha moto ukapite, kuteketeza, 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 teketea, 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 kumbali sio kizuizi kwa Bwana. Teketezwa, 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 alama zote zikafutwa kwa jina la Yesu. Natangaza kwa ulinzi na ukombozi juu yako. Uso wako ukafunguliwe kuanzia sasa. Uso wako ufunguliwe kuanzia sasa. Ufunguliwe kuanzia sasa. Yesu akugonge na kuwekea alama sasa za kuishi tena. Alama zao zikafutwe kwa jina la Yesu. Alama za kufisha vitu kwenye mikono zikafutwe kwa jina la Yesu Kristo. Utashika biashara zitazaa, utashika biashara zitafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kibali kikurejee tena, furaha ikurejee tena, kichako kikurejee tena kwa jina la Yesu Kristo. Ulipokuwa ukikataliwa, na tangazo wakutafute tena, wakurudie tena kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamekuacha wakurudie tena kwa damu ya mwana kondoo, maana Bwana anaenda kukuonyesha tena, Bwana anaenda kurudisha kibali tena, Bwana anakurudisha neema tena, anaenda kurudisha furaha tena. Natangaza virejee kwako, natangaza virejee kwako, natangaza kurejesha kwako katika jina la Yesu, virejee kwako. Mungu akubariki, Mungu akujaze wingi wa mahitaji yako, na yote ambayo yalikuwa yameibiwa natangaza yarudishwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiacha baraka na neema juu yako, ninaomba nikiacha neema na ushindi juu yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Usikose sehemu ya pili, kutana nami na mkono wa Bwana bila shaka baada ya somo hili utakuwa juu yako kukuvusha mahali paliposalia kwa vipengele vya kufuata. Amen.